Tunatekeleza mradi wa kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto ambao unatekelezwa katika kata nne zilizoko Tabora Manispaa: Isevya, Ng'ambo, Mwinyi pamoja na Kiloleni. Pamoja na hayo, tunajikita katika kuzuia mimba na ndoa za mapema, na hapa nimesimama kwa kuwakilisha huo mradi ambao tunafadhiliwa na The Foundation for Civil Society, ndio wametuwezesha leo pia kuwepo mahali hapa na kuhudhuria maadhimisho haya ya Siku ya Mtoto wa Afrika.
Watoto wengi wanakutana na changamoto ya utapiamlo na udumavu, lakini chanzo kikubwa ni lishe. Lakini kwenye swala la lishe pia nilikuwa naomba nisisitizie ulaji wa chakula shuleni. Bado tuko nyuma sana, wazazi hawachangii chakula shuleni. Nipende kuwatia moyo wazazi ya kwamba wanafunzi wanapokula shuleni tunaepuka matatizo mengi ikiwemo matatizo ya ukatili, kwa sababu mtoto anaposhinda njaa na akatembea umbali mrefu kwenda nyumbani, saa zingine anaweza akakutana na changamoto nyingi njiani ambazo zikamsababisha kutoka kwenye maadili ambayo anayapata nyumbani.
Sisi kama CARITAS Tabora tunawaomba wazazi ambao wameshiriki pamoja nasi katika maadhimisho haya kuweza kuwalea watoto wetu katika kupima hizi stadi za maisha, tuwalee vyema watoto, na tunaomba wazazi pia wawe karibu na watoto ili waweze kuwafundisha maadili na hizi stadi za maisha, kwani stadi za maisha na maadili hazifundishwi mashuleni, lakini watu wanajifunza kutoka kwenye mazingira mbalimbali.
Tukizembea katika makuzi ya watoto, tutakuja kupata taifa lisilo taifa, maana taifa la kesho ni watoto.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.